Ambacho kipo kwa muda mrefu cha wananchi wa manispaa Songea na mkoa wa Ruvuma kwa ujumla, baada ya vyuo vikuu vilivyokuwepo mkoani humo kufungwa na kufanya mkoa huo kutokuwa na chuo kikuu. Sasa kilio hicho kinaenda kumalizika baada ya chuo kikuu cha Uhasibu Arusha kuja kujenga tawi la chuo hicho katika manispaa ya Songea, ambapo kitakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 4000 na kuifanya manispaa hiyo kufunguka kiuchumi na kibiashara. Akiongea wakati anamkabidhi hati ya umiliki wa ardhi Dr. Kaelo Mwaitete ambaye ni makamu mkuu wa chuo cha Uhasibu Arusha, chuo ambacho tawi lake litakuja kujengwa katika kata ya Shule ya Tanga manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, na eneo hilo lina ukubwa wa ekari 65 na limetolewa bure na manispaa ya Songea. Mkuu wa mkoa wa Ruvuma Brigedia Jenerali Wilbert Ibuge amewataka wakazi wa manispaa ya Songea na mkoa wa Ruvuma kwa ujumla kutumia fursa ya kuwepo kwa chuo hicho ili kuweza kujiinua kiuchumi na kibiashara, kwa kuwa uwepo wa chuo hicho kutasaidia kuifunga manispaa ya Songea kiuchumi na kibiashara zaidi.
Tukaweze kujengewa chuo kikubwa chenye uwezo wa kuwa na wanafunzi zaidi ya 4000 katika mkoa wetu wa Ruvuma. Tuendelee na mshikamano, tuendelee na kusikilizana na kuhakikisha sote tunaweka mikono kwenye maendeleo yetu chanya. Mkoa wetu umebarikiwa sana, ni mkoa wa kilimo, lakini pia unazidi kufunguka kwa fursa za biashara, na uwepo wa chuo cha uhasibu Arusha tawi la Songea Ruvuma sio tu fursa ya elimu kwa vijana wetu, ni fursa nyingine kubwa ya kuongeza kipato kwa biashara.
Kutokana na ongezeko la wanafunzi wa elimu ya juu kuwa kubwa baada ya serikali kutangaza elimu bure kwa ngazi ya msingi mpaka sekondari, chuo cha Uhasibu Arusha kimeamua kujitanua na kuanzisha tawi katika manispaa ya Songea, ambapo atakuwa na uwezo wa kuwachukua wanafunzi 4000 kama anavyoelezea Dr. Kaelo Mwaitete, makamu mkuu wa chuo cha Uhasibu Arusha.
Kulingana na sera za nchi ambavyo zimejikita, na sera za nchi zinatuelekeza kabisa kwamba uhitaji wa elimu ni mkubwa. Hata ukisikiliza bajeti iliyopita imezingatia masuala ya elimu bure kuanzia elimu ya msingi mpaka elimu ya sekondari mpaka 5 na 6. Kwa hiyo mahitajio ni makubwa sana kwa wananchi, sio wa Ruvuma tu, ni Watanzania wote, na mama ametoa fursa kubwa, lakini hii fursa ambayo ipo Chuo cha Uhasibu imeona kwamba ni wakati mwafaka kuanza kujitanua.
Kwa upande wake, ndugu Odo Mwisho ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma amevitaka vyuo vingine kuja mkoa wa Ruvuma kwa kuwa mkoa huo bado una uhitaji mkubwa wa vyuo vikuu na maeneo bado yapo mengi ya kujenga vyuo hivyo.
Manispaa ya Songea wameniambia wanayo maeneo yanayofanana na hayo mengi katika manispaa ya Songea ambayo yanaweza kujengwa vyuo vingine. Kwa hiyo mimi nadhani kupitia uwepo wa tawi la Chuo Kikuu cha Arusha hapa Songea, naomba na vyuo vingine viweze kushuka katika maeneo yetu katika mkoa wetu wa Ruvuma, na manispaa wana maeneo ya kutosha na ambayo wanaahidi kuendelea kuyatoa tena bure kwa ajili ya uwekezaji mkubwa kama huo, kwa sababu uwekezaji huo sio bure. Wametoa ardhi bure, lakini wao watanufaika zaidi.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mtandao wa kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.